Wa maendeleo ya mifugo na uvuvi Dr. Titus Kamani amesema wizara yake inaendeleza jitihada za kupunguza migogoro baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi kwa kushirikiana na mamlaka nyingine katika kuhimiza upimaji, umilikishaji na uendelezaji wa maeneo ya ufugaji hapa nchini. Dr. Kamani amesema hayo bungeni mjini Dodoma wakati akiwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya wizara yake kwa mwaka 2015-2016 na kuongeza kuwa serikali imeanza kupima upya ranchi zake ili kupunguza migogoro kati ya ranchi na wafugaji wengine. Taarifa ya Zuhura Mtati Fikolo inasomwa na Ana Mwasioke.
Kikao cha nane cha Bunge la Bajeti mjini Dodoma. Wabunge wamepokea na kujadili hotuba ya bajeti ya makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2015-2016. Akiwasilisha hotuba hiyo, Waziri wa Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi Dr. Titus Kamani amesema serikali inaendelea kushughulikia migogoro ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi kwa kuhimiza upimaji, umilikishaji na uendelezaji wa maeneo ya ufugaji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kulingana na takwimu zilizotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu mwaka 2014, sekta ya mifugo ilikuwa kwa asilimia 2.2 ikilinganishwa na asilimia 2 mwaka 2013. Kutokana na takwimu zilizopo, idadi ya mifugo nchini inakadiriwa kuwa ng'ombe milioni 25.8, mbuzi milioni 16.7 na kondoo milioni 8.7. Pia wako kuku asili milioni 37, kuku wa kisasa milioni 32 na nguruwe milioni 2.4.
Mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji, Christine Ishengoma amewasilisha maoni ya kamati yake na kuishauri serikali kuimarisha ulinzi katika Bahari Kuu ili kudhibiti mapato yanayopotea kila mwaka kutokana na uvuvi haramu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya kazi zilizopangwa kutekelezwa na wizara hii kwa mwaka wa fedha 2015/16 ni kudhibiti uvuvi haramu na kuimarisha ukaguzi wa mazao ya uvuvi. Kazi hii inaombewa jumla ya shilingi bilioni 1.8 pamoja na vifaa vingine. Fedha hizo zimepangwa kununua meli moja yenye uwezo wa kufanya doria katika bahari kuu.
Msemaji mkuu wa kambi ya upinzani wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Mkiwa Kimwanga, amewasilisha maoni ya kambi hiyo na kuishauri serikali kuweka mazingira mazuri ya kuvua samaki ikiwemo kuongeza uwezo wa teknolojia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, uvuvi ni sekta muhimu katika nchi hii kutokana na mchango wake mkubwa katika kuwapatia wananchi ajira, lishe, kipato na kuingizia nchi zetu fedha za kigeni.
Wabunge nao wakapata fursa ya kuchangia hotuba hiyo.
Ila ningeomba tu wizara ingefanya jambo moja la busara zaidi. Wamefanya utafiti juu ya kujua idadi ya wavuvi, idadi ya vifaa vilivyoko na kadhalika, lakini hakuna utafiti uliofanywa kujua rasilimali zilizoko katika bahari, rasilimali zilizoko katika ziwa letu.
Nimesoma kwenye kitabu na tuliambiwa pia kwenye kamati kwamba kwa sasa hivi kipaumbele kimoja ni kuangalia malisho. Hivi hii haiwezi ikawa ni biashara kwa vijana wetu wanaomaliza vyuo vikuu, wizara ikawahamasisha kwa sababu wanafahamu vizuri sana kuhusu lishe.
Bunge limepitisha na kuidhinisha kwa kauli moja makadirio ya matumizi ya fedha zaidi ya shilingi bilioni 68 zilizoombwa kwa ajili ya Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2015-2016. Ana Mwasioke, TBC.